ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nazihusia nafsi zenu na nafsi yangu kumcha Allahu Azza wa Jalla, na baada ya kuhusiana wasia huu ghali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kumcha Allah. Ndugu zangu katika imani, kwa siku hii ya leo ningependa ni wanasihi kwa jambo moja, hususan mawalii, sawasawa ni wazazi au walezi kwa namna yoyote hili, kufanyia haraka jambo la kuwaozesha wajane. Wajane ni watu ambao wasiokuwa na ndoa, ni mwanamke au mwanamme. Mwanamume asiyekuwa na mke anaitwa mjane, na mwanamke asiyekuwa na mume anaitwa mjane. Tufanye haraka iwezekanavyo kwa sababu ya kuepusha fitna na mabalaa yanayopatikana kwenye kuwachelewesha watu hawa. Ndugu zangu katika imani, imekuja aya ndani ya Qur'ani, aya ya 32 ndani ya Suratun Nur. Allah Subhanahu wa Ta'ala akilielezea jambo hili la kuwaozesha wajane pale aliposema Allah, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Allah tabaraka wa taala asema, na waozeni au waozesheni wale wajane miongoni mwenu, nyinyi watu mliokuwa huru, sio watumwa. Nyinyi mliokuwa huru, wale wajane wenu waozesheni, kwa maana wanamume wasiokuwa na wake na wale wanawake wasiokuwa na waume waozesheni. Neno hili linaingia kwa mkubwa na mdogo, mwanamume ambaye aliwahi kuoa akaacha au mkewe akafariki, kwa kipindi kile ambacho hana mke anaitwa mjane, hajaoa kabisa toka azaliwe anaitwa mjane. Kadhalika mwanamke amezaliwa hajaolewa, anaishi hivyo hivyo, tuna ndoa, mtoto mkubwa anaitwa mjane. Aliolewa akaachwa, mjane. Aliolewa akafiwa, mjane. Muhimu kwamba hana mume na hana mke. Waozeni watu hawa. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wasalihina min ibadikum wa imaikum, na muwaozeshe, wapeni ndoa Wale waliokuwa wema katika watumwa wenu wa kiume na wale wajakazi wenu, kama na wao pia wamefikia umri wa kuingia kwenye ndoa, basi na wao pia waozeni. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa ni mafukara basi Allah tabaraka wa taala atawatajirisha kwa fadhila zake. In yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatajirisha kutokana na fadhila zake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni wasi'un alim. Allah yeye ni mkunjufu, Allah yeye ni mjuzi. Ndugu zangu katika imani, aya inamalizika vizuri, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Kama labda shida ni ufukara, huenda ikawa wazazi au walezi mnaogopa kuwaoza watu, mnaogopa kuwaozesha watu kwa sababu wao ni mafukara. Allah subhana mwenyewe ndo analizungumza hilo, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, wakiwa mafakiri, wakiwa ni mafukara si matajiri, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah yeye ni mkunjufu. Allah ndiyo anayetoa riziki, Allah ndiyo anayewatajirisha watu, tena ni mjuzi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuacha kuwaozesha mabinti ambao tayari muda wa kuolewa umeshafika, huku ni kutafuta fitna na kutafuta aibu. Utakuja kuaibika wewe baba, wewe mama, wewe mlezi, kwa sababu ya mtoto ameshafikia, lakini wewe bado unazunguka zunguka. Ndiyo maana mmoja katika masahaba al-Imamu Ibn Jariri Tabari rahimahullahu ta'ala ameitaja athar inayogota kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie. Alikuwa na maneno anawaambia watu, iltamisul ghina fi nikahi, yaqulu Allahu ta'ala in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Alikuwa anawaambia watu Ibn Mas'ud maneno haya, iltamisul ghina fi nikahi, tafuteni utajiri kwenye ndoa, kwa sababu Allah anasema in yakunu fuqaraa, wakiwa ni mafukara, yughnihimullahu, Allah atawatajirisha. Ndugu zangu katika imani, na wanasihi kwa nasaha fupi, lakini naomba tuzifanyie kazi, la sivyo fitna itaenea kwenye hii ardhi. Tumuombe Allah atunusuru. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, nimesimama kwa mara ya pili kwa ajili ya kuwahutubia hutuba ya pili ya Ijumaa, na hutuba hii ya pili nitakuja na hadithi ameitaja al-Imamu At-Tirmidhi, Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala kwenye jamii yake, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, asema maneno yafuatayo. Abu Huraira ananukuu kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, idha khataba ilaykum, pindi atakapokuja kuposa kwenu, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, yule ambaye munairidhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, basi muozesheni. Illa tafalu, msipofanya, msipoozesha, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kutakuwa na fitna ardhini na kutakuwa na ufisadi mkubwa. Al-Imamu Al-Mubarakafuri rahimahullahu ta'ala Katika Tuhfatul Ahwadhi alipokuwa anafanya sharhu ya hii hadithi, ana maneno mazuri akayazungumza kunako fitna hii inayotajwa hapa na ufisadi huu unaotajwa hapa unaweza kutokea kwa sababu ya nyinyi msipofanya, watakapokujieni watu kukuposeeni, kisha nyinyi mkazubaa mkawa mnazunguka zunguka mkakataa. Anasema miongoni mwa fitna yake kuwaacha mabinti wenu wa Kiislamu bila ya waume, na miongoni mwa fitna yake kuwaacha wale wanamume wenu wa Kiislamu bila ya wake. Maana kwamba huyu atakosa mke kwa sababu kakataliwa, lakini na huyu mwanamke atakosa mume kwa sababu kakataliwa na wazazi. Lakini lingine inawezekana ikawa sio wazazi wanaokataa. Hapa pia kuna nasaha zinajitegemea, niziunganishe kwa hawa mabinti wanaokataa wakati mwingine kuolewa kwa kisingizio mimi bado. Pia ni kuzindua wewe mzazi, binti huyu usikubali maneno yake. Kuna wengi wanapata aibu na kudhalilika. Anakuja kusema binti, mimi bado muda wa kuolewa, lakini ujauzito, mimba inakuja kufichua kwamba huyu sio bado, huyu ni tayari. Alafu wewe baba unabaki kushika masharubu na kuzindua leo binti yako akiwa hana kizuizi. Kizuizi ni serikali kudhibiti kwamba kwa muda huu haruhusiwi huyu kuolewa, labda yuko chini ya umri fulani, serikali yetu imekataza, au labda yupo kwenye masomo. Lakini kuna wengine unamkuta kwamba kaenda katika mtihani wa form 2 kafeli, lakini wewe bado uko naye tu nyumbani. Anatokea mtu wa kuposa, wewe unasema bado sina, nataka nimpeleke wapi, nimpeleke wapi? Mwisho wake unapatikana ujauzito. Illa tafalu, msipofanya, takum fitnatun fil ardi wa fasadun arid, kutakuwa na fitna ardhini na uharibifu mkubwa kabisa. Ndugu zangu katika imani, kuongezeka zinaa, huu ni uharibifu na hii ni fitna. Kuongezeka watoto wa zinaa, maana yake wewe utakapokuwa umezuia, elewa kwamba mjukuu wa zinaa tu atakuja. Si utaki wewe kumwozesha kihalali na umri umefika, basi wewe tarajia atakuja mjukuu wa zinaa. Wewe usitake kunidanganya kwamba kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho mwanao ana miaka 15, ana miaka 18, ana miaka 20, hana mwanamume. Usinidanganye mimi, mtafute wa kumdanganya. Yaani wewe ukishakuwa na binti yako tu ana miaka 18, 20, ujue wewe una wakwe zako wa pembeni wazinifu. Akitokea mwanamume wa kuoa, muozeshe, ni aibu. Maneno aliyoyataja huyu imamu, miongoni mwa fitna itakayokuja kutokea, wewe baada ya kupata aibu kwa ujauzito kwa mwanao utakata udugu, utaanza kumwambia mwanao, bwana mimi usinisemeshe, sitaki kusema na wewe. Huyo mwanao usemi naye vipi? Fitna hiyo, hiyo ni fitna hiyo. Mtaanza kugombana wewe na mkeo, utaanza kugombana wewe na dada zako, sijui wewe ndio sababu, wewe kadha na kadha. Hii fitna hii, illa tafalu, msipofanya, wakija kukuposeeni watu ambao dini yao na tabia yao ni nzuri, nyinyi hamuangalii, mkaangalia labda sijui namtaka tajiri. Ndio maana nimeanza na aya, Allah anasema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Kama nyinyi mnaangalia matajiri, hao wanaokuja ni mafakiri, wakiwa mafukara waozesheni hivyo hivyo, Allah atawatajirisha kwa fadhila zake. Ni aya ya 32 ndani ya Suratun Nuri, sura ya 24. Allah anaongea maneno haya. Kwa hiyo nyinyi waozesheni matajiri na mafukara kwa sababu ya kuepusha nini? Fitna na uharibifu. Ndugu zangu katika imani, ongezeko la zinaa limekuwa kubwa kupitia mabinti zetu na wavulana wetu. Watoto wa zinaa kwenye majumba yetu wamekuwa ni wengi kwa sababu tunazembea. Watoto wameshakuwa wa kuolewa, anakuambia mimi bado mkweli, kama bado mbona wanamume anao, kama bado sajizuie. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akaweka mfumo wa kufunga. Hawa wanamume wasiokuwa na wake wafunge, na hawa wanawake wasiokuwa na waume wafunge. Huyo binti yako anakuambia bado, unamuona anafunga, kama afungi vipi? Kwa hiyo tuamke. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum Wa ahlikum nara, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu nyinyi wenyewe na nafsi za watu wenu, mziokoe na moto. Miongoni mwa njia ya kuziokoa na moto hizi nafsi za watu wetu, wale waliotimia, wavulana kuwapa wake na wale wasichana kuwapa waume, maadam kizuizi hakuna na hatuvunji sheria. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa barik ala nabiyina Muhammad. Aqimis salah.